Afrika na ni mwanachama vile vile, tena mwanachama hai ambaye nina kadi ya Yanga Afrika.
Sawa, umeonaje mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Tabora United?
Mchezo cha kwanza nimpongeze mpinzani. Nampongeza mpinzani kwa ushindi aliopata. Ligi ni mbio za marathon. Kila mtu anahitaji pointi 3 ndio muhimu. Amepata pointi 3 na magoli 3. Lakini mapungufu bado yapo. Mapungufu bado yapo, ila kwa sababu wana mwalimu basi mwalimu atarekebisha mapungufu ambayo yapo. Kushinda mechi ni swala lingine. Lakini samahani waandishi, naomba niwaulize kitu. Ushawahi kuona mtu anashinda hata goli, hata mpira wa mchangani? Ushawahi kuona mtu anashinda akaacha kushangilia? Hakuna, eh? Basi wana haki ya kushangilia, lakini bado mimi siamini kwa Simba hii kama ina uwezo wa kuchukua ubingwa mbele ya Yanga Afrika au mbele ya Azam Sports Club. Mimi bado wajitafute sana.
Lakini ni kama salama kwenu.
Salamu alitumia ni ndogo sana. Wewe ni shahidi.
Lakini ni goli tatu hizo.
Mimi shampiga mtu msio Mtanzania, nimempiga mtu 4. Sio zamani, jana, au sivyo? Wewe umejionea mwenyewe. Alafu umeona mpira uliopigwa. Yaani sio tu magoli, angalia na mpira uliopigwa. Umeshaona? Full energy dakika 90. Mzee, mimi nina roho mbaya mwaka huu. Mimi nitafanya mabaya mwaka huu. Nitafanya fujo isiyo na madhara ambayo haiwezi kumzuru mtu. Lakini mimi nina imani mashabiki wa Yanga wakae mkao wa kula, na mimi mwenyewe nikiwemo. Kuna wakati tuzungumze mpira, tusizungumze shabiki. Kuimprove kunaonekana. Lakini yani unajua wanasema usijisifu una mbio, inabidi ni msifu na yeye anakukimbiza. Simba wao wanaendelea kujipanga, sisi tulishajipanga.